Kwa Wanapiyaya tuna changamoto sana kubwa sana sana ya ukame ndio tunakutana nazo, kwa sababu mazingira yetu ni ya ukame sana. Tunakutana na changamoto ya maji kama hivyo tunavyoteseka katika upatikanaji wa maji. Hiyo ni changamoto, na changamoto kubwa nyingine ni kulingana na mifugo yetu kupatikana na hiyo janga la kiangazi ambayo inasababishia madhara makubwa, ikiwepo hiyo kiu, yani kutopatikana na maji ya kutosha na majani pia. Kwanza kabisa shule ya msingi Piyaya hapa ina changamoto mkubwa sana wa maji. Wanafunzi wanatokaga na ndoo kama kilomita 7 kufuata maji, tena maji yenyewe ni ya chemchemu. Hiyo maji hiyo hiyo wanatumia kulisha mifugo, wanatumia kuchota kunywa, na mpaka wengine wanafulia, na maji haya yote yanatumika. Ni bahati ya pekee sana kupata mradi kama huu, hatujategemea kabisa, na nilikutana na changamoto nyingi, lakini Mungu ni mwema, kwa sasa hivi tumefanikiwa. Na bado naweza nikaelezea kwamba kwa kupitia ufadhili pia kampuni ya Photons pia imenisaidia kwa kufanya teknolojia ambayo hatungeweza kuigundua sisi, kwamba tunaweza tukapiga sola na yakatoa maji kwa kutumia pump. Tunajuaga mara nyingi sisi tunatumia generator au njia nyingine za kufanya pampu kufanya kazi. Kwa hiyo sisi ni mara yetu ya kwanza kuona kabisa sola inawekwa na kufanya kazi ya kupampu maji. Hatukuaga na idea hizo kabisa. Kwa kulingana na mafanikio tuliyoyapata pamoja na maji tuliyoyaona ni mengi sana, tunaweza tukasaidia zaidi ya wananchi wa Piyaya zaidi ya 6,000. Wananchi wa Piyaya wamefurahishwa sana na mradi huu na bado wanaendelea kufurahishwa mafanikio haya. Wengi wanatamani hata wahusika wafike hapa waweze kuwapa shukurani zao, kwa sababu wanasema wanatamani hata kuwaona tu hawa wakandarasi na wafadhili wote kwa ujumla. Nimempata mfadhili kwa kupitia kampuni yangu asilia, na hata kama nitakuwa na bahati vizuri sana, lakini kampuni yangu ndio imekuwa na bahati mfanyakazi wao kupata mfadhili, kwa sababu mfadhili wangu ni mgeni wa asilia. Katika asilia na mimi nikampata huyo mfadhili kwa kupitia kampuni yangu. Kweli tumepambana, tumefika pagumu, tumepambana mpaka sasa hivi tumefanikiwa. Kugeuka nyuma naweza nikasema kweli Photons na hapa 100% na zaidi, pamoja na baraka za wananchi na za Mungu pia zipo, lakini wamenifurahisha sana.